Kariakoo Derby?
I think today we will have our first session with all the players back from international. So Mukwala arrived yesterday late afternoon while we had our session already. Of course, we take the protocol very seriously in relation to 48 hours of recovery. So Kibu, Salim, and our captain, Mohamed Hussein, only did a second day of a light training session yesterday, part of the recovery process, which we respect the national team and expect them to do the same after we play a match. So today will be our final session where we have everybody back and our preparations will be complete after our final session.
Thank you coach, na tunakaribisha maswali. Tunakaribisha maswali kwake mwalimu, na kama nilivyosema awali, kama una swali basi sogea hapa ili uweze kusikika vyema. Karibu kwa swali la kwanza kwake coach Fadlu Davids.
Coach, what type of opponent are you going to face in terms of tactical approach?
Yanga have not won the league 3 years in a row if they weren't a good side. They are a side that they've been together for 3 years now. They have won the league 3 times, so although we respect them, we have analyzed them in detail. We know exactly how they're going to approach the game. We have analyzed all their matches so far, gone into a deep, thorough preparation plan in how we're going to approach the match. And form, history, everything goes out the window when it comes to a big game like this. It's a derby. It's the best team that will win on the day, and we have to stick to our plan. We have to stick to our strategy. We have to stick to how we want to approach the match. Although it's going to be a tough match, we respect them as a team, but we have to put our chest out and put our dominance on the match because we are a big club as well. We are Simba Sports Club, and although we're only 15 weeks into our project, there's so much more potential to come out of our squad, and we build every day to realize that potential.
Asante. Swali la pili kwake coach.
Thank you, Coach. We are having a break for some of the players who went for their national team. Does that disturb you in one way or another to prepare your team for derby?
I think it's part of the process because Yanga had internationals away as well, so both teams faced a similar type of situation. It's your preparation, it's your pre-season, it's how you build and how you put the principles in. There are always some slight tweaks in relation to your game plan. Do you want to attack on the left more? Do you want to overload the right? Do you want to play through the center? Where are you going to press the opponent? Where are you going to drop the line or push the line up, line of confrontation in terms of a defensive aspect? But these are the details that you do as a coach in every match. You don't have your players, but these days with technology, with putting in these principles before, it's easy to say, to give these internationals that were away, to put them up to date in what you've been doing for the last 2 weeks. So it's quite easy to give them the information and the game plan, the tactical plan, the approach will be on the pitch, and once the whistle blows, the 90 minutes starts and we'll be ready.
Swali la tatu. Yes. Kuja kwako. Karibu sana. Uliza kwa Kiswahili.
Habari yako, coach. Coach, you've had a very good start to your tenure as a Simba coach. Does that give you a sense that this is a league that you can win? Going into tomorrow's game, do you get the sense that this is a game that I need to win if I'm going to win the league title?
Yeah, it's an important match because both teams are vying for that top spot, and of course you always talk about these matches being like 6-pointers. So it's a match that will be significant in terms of the league race, but it won't decide the league race. There are still so many matches left after this, but we know how important this match is. Not only because of the past, or let's say last season, the immediate past, us dropping 6 points. But we know the significance of this match and how it will impact. But of course, it's just another match of 90 minutes, and we can't Put overemphasis on the match in relation to our players, because a lot of them are new to this derby. A lot of them don't know really what to expect, although they faced them in the Community Shield. This is the one that counts. This is the one that where the league title will have a significant impact. But we approach the match as normal. We will be hyped up. We will be ready. And once the 90 minutes starts, that's when you'll see the dynamics of the match.
Ya, swali la tatu hilo limetoka kwa mwanahabari mwenzetu kutoka South Africa, akiwawakilisha wanahabari kadhaa ambao wametoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kufanya coverage kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Swali la nne, karibu sana.
Naitwa Petro Mzigu, nawakilisha wanahabari wanaotoka ndani ya Tanzania. Coach, Yanga always play high pressing game. Prior to that, they are yet to concede a goal in a league. How have you prepared to handle that situation facing a team that is so well in terms of tactical approach?
Now, if you look at the match we faced them in the Community Shield, they were not high pressing. They sat back against us. So sometimes as a coach, you probably plan to high press, and maybe the opponent's structure doesn't give you the possibility to high press. And probably that's the reason why they did not press us high in the last match we played. This is a different match, it's a different approach. They have studied us more. They've only seen the Simba Day match before that. Now they've probably gone into details into how we're going to approach the match.
Club dhidi ya Young Africans.
But
Mjomba, mambo
Bwana kama kalambwanda wali mende.
you know, these stats, these
Shwari. Bwana, nimesikia ndo msemaji wa tawi jina
Mchuzi funza.
numbers of us having a good start, them having a good
nani hapa maeneo ya bandarini?
Mimi sio kibandari sana hapa, nimekuja
start, like I said, it's a derby.
Karibu area Michael.
kushusha mzigo tu hapa, mimi maeneo ya
It's a match where all of these
Simba
stereo hapo.
stats fall out of the window. It's a match we approach that when the whistle starts, it's who's more ready, who's willing to go the extra mile, which team is brave enough to play their
Kwa jina maarufu kabisa, jina alilonipa baba la ubatizo wenyewe anasema naitwa Miraji. Ila jina la mtani naitwa Kawenje Kopo. Kawenje Kopo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
football and not be cagey.
Bwana mnyama huyo hapa.
And I definitely don't think we are the team that,
Ubaya ubwela.
Ndio maana yake.
in terms of our dynamic, in terms of our profile, we're not the team that is going to sit back and say, okay, let's defend in a low block.
Unafikiri mimi napenda rangi ya pitiku ile? Rangi ya mboga ya majani siipendi. Ndio maana yake, hata mtoto anapenda nyama.
No, that is not us. That is not our style.
Mtoto wa kike mwenyewe utasikia nataka kuku.
We have to realize as well, Yanga is at the peak probably of their squad building.
Wewe utasikia ametaja.
You know, they are really, how they've built this thing over 3 years. They're probably at the peak, and you know, when you're at the top of the summit, there's only one step after that. We are still building, and there's so much potential to still fire up within our squad. And a match like this really will give certain players the platform to build their profile, to reach their potential. You can do it in other league matches and other matches of magnitude, like the Al Ahly Tripoli match that we face probably. But these are the matches that will build our squad, where they will be able to perform at a normal level, and some players will be able to rise above their normal level of play. So we expect a quite intense match, whether they sit back, whether they press us high, we'll be prepared for it. And stats of defense or attack falls out the window, and it's just how we approach the match on the day.
Asante. Swali la tano, karibu.
My name is Gibson Masanja from Clouds Media. Coach, your side has lost the three previous derbies. Does this create fear or pressure for following tomorrow's match?
No, I think I've answered that question before, that history does not play a part in the match when we start the match, because if you can say our team is affected by that, we've got a whole new squad. If you take the starting lineup of the last seasons, we've got a whole new squad this season. We've got Shaba, Kapombe, that is seasoned professionals, Yasin that has been playing as well from the last season. The rest of the players are new to the derby, is not affected by the past. Of course, it's our job as a technical team to educate them into what's been happening in the recent years, or what's been happening in the previous derbies. But like I said, it does not play a significant role. We have a new team, we have a new squad, we have a dynamic squad, and once the whistle starts, it will be a completely different game to the last derbies, that's for sure.
Ya, nitakaribisha bonus question moja.
Kwa kuna ambaye hajauliza kabisa? Yes, karibu.
My name is Abdulrazak Jamal from Tukufu Media. My question is, how do you prepare your players during the outcomes of this match psychologically?
I can say we always do it as a coach to prepare scenarios. What do you do if you go a goal up? What do you do if you go a goal behind? What do you do perhaps if you have 10 men? What do you do when the opponent has a man sent off? And a huge compliment to my team in the second leg of Al Ahly Tripoli. It's a similar match of magnitude. We are about to qualify for group stage, and you go a goal down against Al Ahly Tripoli, and now you have to score 2 goals in relation to the away goal. So these scenarios are well drilled into our team, what to do in certain scenarios, in certain circumstances. So we are well prepared for the match. We don't know how it's going to start. The opponent comes with a plan, we come with a plan, and which team is able to dominate and enforce their plan onto the opponent and make them change. So that is the key to the start of the match. And of course, as the match starts, you will be able to manage the game from there. But we are prepared for all scenarios, all circumstances. Of course, we know Yanga have changed their lineup constantly. They've changed formation in different matches. So we are well prepared and we know what to expect in different scenarios.
Thank you, coach. May you please exchange the seat so as you can hear from the Rasta man. Awesu, Awesu. Yeah, tumemalizana na
Rahman Rahim. Assalamu alaikum jamia.
Karibu.
Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na asilimia wachezaji wote waliosajiliwa katika kikosi cha Simba wako vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Asante Awesu, na sasa ni wakati wako kujibu maswali matano kutoka kwa wanahabari. Karibuni kwa swali la kwanza. Sogea hapa karibu ili uweze kusikika na wale ambao wanatushuhudia kupitia Azam Media Limited.
Naitwa Hassan Hamza kutoka Kawabe Media. Wapinzani wenu kwa asilimia kubwa wako bora sana eneo la katikati, wamekuwa wakitengeneza nafasi zao kwa katikati ili kupata magoli. Nyie kama kiungo mmefanyia kazi kiasi gani swala hili na kuhakikisha kuwa mechi ya kesho imepata matokeo chanya dhidi yao?
Nadhani hilo ni jukumu la mwalimu na ameliona nadhani, kwa kama ameliona, siongelee viungo, timu kama timu, kwa sababu mwisho wa siku ni timu kwa ujumla. Timu kama timu tumejiandaa vizuri na kila sehemu tumeifanyia kazi, kwa hivyo.
Asante kwa majibu ya swali la kwanza, na sasa nikaribishe swali la pili.
Okay, Awesu, mnakwenda kwenye mchezo mkubwa wa dabi. Mnapoelekea kwenye mchezo kama huu, kuna pressure yoyote wachezaji huwa mnaipata kuelekea mchezo huo tofauti na michezo mingine? Lakini pia kitu gani ambacho wachezaji mnakizungumza zaidi hasa mnapoelekea kwenye mchezo wa dabi?
Kuelekea kwenye mchezo wowote, timu yoyote ambayo inataka ubingwa lazima pressure iwepo, kwa sababu haitaki kupoteza. Kwa hiyo sio mechi ya kesho tu, mechi zote tunaanza kukaa, tunaongea wenyewe kwa wenyewe, tunahamasishana kuelekea katika michezo yetu inofuata, kwa haswa mchezo huu ambao tunaenda kukutana nao kesho. Kwa kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana nao.
Asante, swali la tatu.
Mimi naitwa James Evo. Awesu, nadhani hii itakuwa ni dabi yako ya pili overall. Unakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Kama wachezaji wapya, mkifuatilia rekodi ya nyuma, Simba amekuwa hana matokeo mazuri kwa siku za karibuni. Kama nyinyi wachezaji wapya, wewe binafsi, kitu gani ambacho unazungumza kwenye nafsi yako kuelekea kwenye mchezo? Je, inakujengea pressure kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wamepita Simba wameshindwa kwenye michezo hii mitano kumbeat Young Africans?
Dabi yangu ya kwanza, eh? Dabi ya kwanza.
Ya kwanza Community Shield.
Jibu dabi yako ya kwanza, tuendelee.
Dabi yangu ya kwanza. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu.
Na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho. Yes.
Asante Awesu. Swali la nne,
La tano la mwisho.
la tano, la tano. Awesu kasikia kwamba hili ni swali la tano. Swali la tano, karibu.
Asante. Awesu, hapa namna ambavyo unatamani kucheza mchezo wa kesho, lakini wewe umemhamasisha vipi kocha wako kwenye kiwanja cha mazoezi ili akuwepo kwenye mchezo wa kesho kwenye first 11?
Kila mchezo namhamasisha na ndio maana nakuwa nipo kwenye 18 kwa sababu tumesajiliwa wachezaji wengi, alafu ukiachia mechi zilizoisha, hii mechi kila mchezaji anataka acheze, kusema la ukweli. Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba mchezo wa kesho anatamani sana kucheza. Sio peke yangu ninasema hivi. Kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo mazoezini anaona mwalimu kitu gani ambacho yeye anataka kukiandaa na anajua mtu gani ambaye anataka kumtumia katika mchezo wa kesho. Naweza kutamani vile vile, lakini mwalimu nisiwepo katika pati yake kucheza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Sawa, Awesu anakaribisha swali la nyongeza ama la bonus.
Alikuwa hajauliza.
Ambaye hajauliza. Kuna ambaye hajauliza swali hapa na anatamani kuuliza swali. Karibu, karibu.
Awesu, katika mchezo wa dabi kuna wachezaji ambao ndio michezo ambayo huwa wanaanza kuimbwa kuanzia hapo, lakini ndio michezo ambayo kuna baadhi ya wachezaji huwa wanaanza kutengeneza taswira mbaya kutokea hapo. Kwa upande wako wewe, umejiandaa vipi kisaikolojia pindi ambapo katika mchezo wa kesho ikitokea kimoja wapo kati ya viwili ambavyo nimezungumza?
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwanza, alafu hakuna mchezaji yoyote ambaye anaenda kwenye mchezo anasema anaenda kushindwa. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri ili akashinde huo mchezo. Mimi binafsi chochote ambacho nitakutana nacho nitatoa kile kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, siku yangu ikiwa nzuri nitafurahi zaidi, siku yangu ikiwa mbaya nitajirekebisha ili kuelekea michezo mingine.
Asante sana Awesu Awesu. Asante coach Fadlu Davids. Tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Ya, tumemaliza sehemu ya kwanza.
The beginning, I want to say thank you very much. A lot of people coming today. It's the big expectation, like always, and we are very happy to be back in the NBC Premier League, especially with this derby. It's a big game with the two top teams in Tanzania, and we are very well. We are calm, with joy, to wait in this moment for tomorrow. We prepare as well as possible better. You know, always after FIFA date is a little bit complicated for us because we have a lot of players in national team in duty. Some players arrived yesterday, even some players arrived today. Like that, we cannot prepare in the best way possible, but we have habit and we do our best. And what for me always I say is not a special preparation. It's always the same preparation. We have our style, our type of work, everything. We continue like that, and it's true, it's a big, big game. But for us, at the end of the day, it's 3 points, and we need to prepare to win the game in the best way possible. But we respect all opponents. We respect Simba as well. It's a very good quality bunch of players, have a good coach, the history in life, football life, and hopefully will be a great game, fair play, and people will be very happy, enjoy. And I think always I say, it's very good for Tanzanian football, for Tanzanian image, and I love, and I'm proud to be inside or participate in this derby for the third time in my life. Always is, I say always, me, I don't think too much in history. The past is the past. You need to revalidate every single game what you did before. And every game is different. Yes, we are No, this season. The last season we've been the best defensive team as well. We have a lot of clean sheet this year. We are good. We are a top team. We are good. But me, I not sleeping in this that. Me, I always ready to prepare because the opponent want to win. Not only Simba, all the team want to win. And for that, we need to be very, very cautious and working hard and maintain this type of focus we have for to win every single game. But tomorrow, I repeat, will be a very tough game. It's a very good side we opposite, and we need to make a big effort to continue in our game and to win the game. I didn't see the picture, but this, you see the picture is right. I think it's no fake picture. But we have some problem with the injuries, some players. But I believe for tomorrow we will be full squad. We will full, I think, but it's some doubt we have. Yeah. Which is your name?
Hassan.
Hassan.
Yeah.
You talking serious? They say easy. Respect all the team. No easy team in NBC Premier League. And you thinking it's easy to play a derby. Maybe you must rethinking what you asking, my friend. It's not easy at all. It's very difficult. It's a derby. Both the Fadlu and me, we have a big responsibility tactically because we represented a lot of fans. And you cannot take for easy nothing. I big respect. I say Simba is a very good squad. His history, his jersey, young as well, and will be a battle, tactically battle. I don't know why you say easy. Why? I don't understand the question because really it's a professional league. We play a professional league. We training hard. All the team have a way to try to win the game. Some team play in back, some team play offensively, some team may transition, but every coach thinking to prepare the team to win the game. And no, I didn't find one easy game in league. Sometimes we make some games easy because we score, we play well, we play better, but no easy game. And for me, this question is no respect to Simba. How I can say it's easy? No, it's very difficult. I respect a lot and hope I expect tomorrow a very tough game, especially in the tactical side. Especially in the tactical side. Should be always. It's a surprise. I cannot say. But sometimes me, I like to be unpredictable because you know, modern football now have video analysis, everybody analyze you, and you cannot be in the same way all the games because you facilitate the work for the other team. Sometimes it's the rotation because we need to rest. We have, even now in the next 19, 20 days, we will play 6 games. And it's not because I are not predictable or no, it's about the to change player for the physical issues. But obviously I will not tell you what I will do tomorrow. No? You will see tomorrow in the game. But at the end of the day, the idea, the football we play in Yanga is everybody knows. Maybe last season was more surprising for because nobody knows me when I come in here. Now, in 1 year, for me, it's every single game is more difficult because they know how is my approach. Sometimes, yes, sometimes play with 3 defenders, sometimes I play with wingers, sometimes with the inverted wingers, sometimes this is part of the tactical and strategy game we need to do. But always I say in football is no secret. It's about the players, and tomorrow when the referee will blow the whistle, it's the player who decided, eh? Not too much us. You ask me if there are some key players injuries. Yeah? Yeah, there are some key players injuries, yeah. My friend, I cannot tell you, but you asking for Simba or for... You will see tomorrow. Second one, the The players that are in national team duty, yes, affected, yeah, of course, because it's not the same to prepare one game with this player prepare one game with one normal week, and the player like play two games in the national team duty, traveling, and they are tired. They are tired. And for real. Me, I don't want to mention too much that because people can say this coach is starting to open the excuse or the umbrella in case, but this is the truth. It's the truth. Affect, I cannot work 4 or 5 days tactically, physically, because they don't have here. And plus this, plus that, they come in tired, play 90 minutes, more of them, 2 games, traveling, and the most important thing I say, always I say, even to my players, they losing focus in this game because they focus in African Cup of Nations qualification, they have another team, another goals, nothing. And they finish and they need to come in and we put straight in training and camp. And the most important thing for me is psychologically and the tiredness. But I love my players. I love and I believe and trust, and I know tomorrow, even there are tired, they will put all their best and they make an extra effort to defend this logo and play the best game for Wananchi.
Nadhani tumefika mwisho wa mkutano wetu.
Ya katika dabi mchezo ambao utakuwa mgumu kutokana na timu zote mbili zilivyojiandaa, ila kikubwa kwa sisi mashabiki wa The Young Africans tunajiamini kwamba tunaweza kushinda mchezo wa dabi kutokana na kikosi tuliokuwa nacho. So vyote kwa vyote tusubiri tu siku ifike na jambo liweze kufanyika, ila
Lakini wapinzani wenu Simba Sport Club nao wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Nao wahofi?
siwezi kuhofia kwa sababu ya kikosi chao. Kwanza ni kikosi ambacho bado kinajijenga, hakijakamilika. Unaona, siwezi nikahofia sana. Sawa? Japo wao kama wao na timu yao wanajiamini kwamba wanaweza kutufunga, ila na sisi kama The Young Africans tumejipanga kuwakabili wao, ila tunawahakikishia kwa asilimia zote 100 siku ya dabi ya Kariakoo, siku ya Jumamosi 19 tarehe, mashabiki wa Yanga tunapiga makofi kivyovyote vile. Wakiziba mlango huu tunapita mlango huu, hatuogopi hapa hivi tu. Yeah.
Tuambie utabiri wako, labda nadhani mnaweza kupata magoli mangapi na ushindi kiasi gani?
Moja kwa moja kwa mimi kama mshabiki wa Young Africans, Simba anapotea chuma 2-1.
2-1.
2-1 uhakika bro.
Nani anashinda?
Uhakika. Bwana, bila kupepesa macho. Goli la kwanza. Bwana, mtaalamu wangu mmoja Peace Lelo Dube. Mwana mfalme. Chuma ya kwanza. Bwana, chuma ya pili. Kwa sababu golikipa wao tumeshamsoma kabisa, ni mtu wa kuchungulia. Akideshi tu kuna mtu anapiga mzee pale. Azizi Ki chuma ya pili. Pasipo kupepesa macho nimalize. Hivyo hakika bro.
Tukianza kuzungumzia kuhusu habari ya dabi, mimi ya dabi kwa sababu mimi mwana Simba. Mara kwanza tulikuwa tunacheza vibaya, lakini kwa sasa hivi mimi nashukuru Mungu Mo Dewji kufanya harakati, mambo yamekuwa vizuri. Mimi kwanza nina imani kabisa na kwanza ninaipenda kabisa Simba yangu. Yaani mimi hata ukinichana hapa rangi zote za damu za Simba. Yaani ninachomaanisha hivyo kuwa Simba, Simba ya Ateba, Simba ya Debora. Kama anapoongeaga msemaji wetu. Eh bwana, hiyo siku hiyo itakuwa sawa. Hiyo siku wote tu pia tuwe uwanjani kwa sababu Simba ni kitu kingine ngeo tofauti. Achana mababu wale, njoo kwa vijana ambao maisha mengine yanapata kwenda. Yeah.
Huyo fi timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ina wachezaji wengi wazuri, ikionekana mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome ZOUZOUA. Unawazungumziaje wachezaji hao?
Kwangu mimi wa kawaida, kwa sababu nishawajua, kwa sababu sio wageni kwetu. Tushacheza nao, tushafanya harakati. Yaani tukikwambia sisi sio wageni kwetu, tushawajua uzoefu wao, tushawajua yani kila kitu chao kiko vipi. Kwa mwisho wa siku tutadili nao.
Dabi ya msimu uliopita mliweza kufungwa.
Na?
Karibia mechi mbili, dabi ya msimu uliopita mliweza kufungwa. Unazungumziaje sasa kuelekea dabi hii, nyinyi kama wana Simba mnaweza kupata ushindi ama inakuwaje?
Niseme tu mistake iliyotokea za nyuma, lakini kwa sasa hivi ninavyokuambia mambo yako yeye, mambo yako leli, mambo yako lele. Yaani sisi sasa hivi tuko hivi. Tunachokiangalia sisi, tunaangalia tu nani anaotuletea ambaye haje kubishana na Debora, nani anayekuja ambaye anakuja kubishana na Ateba. Ushanifahamu? Waliongea, sasa hivi sisi tunataka tufanye vitendo. Ndio. Naizungumzia kuwa hata wao wenyewe pia watakuwa wameumia, kwa sababu pia ni beki ambao walikuwa wanamtegemea, shupavu, ana nguvu. Lakini sisi pia na wao hawamtegemei sana huyo Bacca. Watakuwa tu kuna watu wengine zaidi ya Bacca. Kwa hiyo sisi tuangalie tu Jumamosi inakuwa vipi. Ubaya ubwela. Sasa hivi sio ubaya ubwela tu. Tunakuja wale tutakuja kuwakanga. Maana ubaya ubwela tutakuja kuambia siku hiyo. Sasa hivi tupo wazee wa kuwakaanga. Yaani sisi tunamkaanga yoyote yule. Sisi hatuwezi kuogopa watoto wadogo hawa kwa sababu sisi tumewafunga watu wamekuja na ndege yao, afu matajiri au nani? Huwajui. Tropali.
Mchezo utakuwa mzuri na mchezo utakuwa mgumu kwa sababu unajua hizi timu kubwa, na kwa kawaida ikitokea mechi kama hizi watu wote wanakuwa kwenye pressure kubwa, lakini mimi na imani timu yangu kwa usajili uliofanyika na uzuri wa kocha tuna uwezo kabisa wa kushinda.
Simba Sport Club nao wamejiandaa vizuri.
Wamejiandaa, lakini mimi nachoshukuru Mungu, unajua sisi msemaji wetu huwa anachukua klipu, na kama nakumbuka hivi karibuni Ateba aliweza kuzungumza vitu vikubwa na kusema kwamba yeye hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia. Kwa hiyo nadhani msemaji wangu ile clip atakuwa ashaipeleka kwa wachezaji na watakuwa ashaiangalia, na kwa sasa hivi watakuwa wanaifanyia kazi ili kujua ni jinsi gani watamzuia asiweze kupiga hata shoot on target hata moja.
Hapo hapo kuna pengo kama linataka kuonekana, maana baada ya kumshuhudia mchezaji Ibrahim Bacca amepost katika mtandao wake wa Instagram akionyesha mguu wake ameweza kuvimba. Hii huoni kama Ateba atatumia chance katika safu yenu ya ulinzi?
Inawezekana, lakini bado mimi naamini kwamba tuna kikosi kipana. Hata kama Bacca kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mtu ambaye ametusaidia kwa muda mrefu, lakini kulingana na uzuri wa kocha, kocha ndo ana mbinu zote na yeye ndo anaamua mchezo uweje. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza wakaziba pengo lake, kama yeye hatokuwepo na mchezo bado utakuwa mzuri tu. Mimi na imani tutashinda.
Kwa Simba anapigika Juma.
Hii lazima wapigike, yani hamna kama ajala tatu mbili bila.
Atakuwa na hasira katika dabi iliyopita ameweza kuwafunga. Dabi hii sidhani kama watakuwa watakubali tena muweze kuwafunga.
Kwa sasa hivi mimi naona kama Simba sio tena level yetu. Kwa sababu ukiangalia hii ni msimu wa mwaka jana uliopita tumewafunga ndani nje. Tumekuja kwenye ngao msimu wa kufungua tumewapiga. Kwa hiyo hii ni kama mara ya tatu tunawafunga. Kwa hiyo ukiangalia na yeye anakuja kama underdog. Sisi ndio magiant kwake yeye.
Simba ni underdog.
Underdog kwetu kwa sababu tunaangalia historia. Namba zinasoma pale. Ukiangalia tumemfunga 7 msimu uliopita, tukaja tukamfunga 1 msimu huu ufunguzi. Sasa yeye anatamba kwa lipi kwetu sisi? Kwa anaingia kama underdog.
Yeye anatamba kwa wachezaji wazuri.
Bado kikosi chake hakiko vizuri kihivyo kwa sababu wachezaji wote ni wapya. Asilimia kubwa ya kikosi chake wachezaji ni wapya. Kocha bado anatafuta muunganiko wa wachezaji, lakini mimi nishavuka hiyo level. Mimi naangalia matokeo tu kwa sababu tayari najua nachezaji. Ila kocha bado hajajua anachezeshaje wachezaji wake kwa sababu wengi bado hawajaungana vizuri.
Kwa Simba pale muunganiko bado.
Muunganiko bado. Mimi ndo maana nina advantage kubwa. Naingia kama favorite wa mchezo.
Mimi ni kama mshabiki wa Simba, naamini mchezo ujao wa Jumamosi tarehe 19 tunashinda kwa kishindo kabisa, make tumejiandaa vya kutosha. Tunaenda na matokeo, tunashinda mchezo vizuri tu.
Kipi ambacho kinakufanya ujiaminishe zaidi kuelekea mchezo huu wa dabi ya?
Najiamini kwa sababu kwanza wachezaji wangu kikosi nacho kikosi bora, alafu nimejiandaa vya kutosha, siwezi kufungwa mara nne, itakuwa sio dabi tena. Ndio maana nimejiandaa yani vya kutosha, lazima nitashinda tu.
Unasema kikosi chenu na cha kwao ni vitu viwili tofauti, kwamba wana uwezo mkubwa zaidi kuliko wenu nyinyi. Wewe uone hili?
Kikosi chao wao wanakiona bora, lakini sisi kikosi chetu ni bora. Kwanza kikosi chetu cha vijana wadogo wanapenya tu popote pale. Ndio maana tunajiamini. Wale wazee wale vichwa kanzu tayari anashika kiuno.
Nani wazee?
Kama wakina Chama wote wazee wale, wakina Mudathir hao wote wazee tu. Hawezi kwa vijana kama wakina Barua, wakina Mutale, hawawezi vijana.
Naam.
Kwa matarajio yako katika mchezo wa Jumapili, Simba atapata magoli mangapi?
Sisi tutashinda kwa goli 2-1. Goli 2 tunawapiga kwa moja. Goli 2-1 tunawapiga.
Hiyo ni ahadi ambayo unaiweka.
Hiyo ni ahadi naiweka na naamini.
Ikienda tofauti,
Yaani matokeo ya mpira, lakini ninavyojua mimi nitashinda. Maana mpira una matokeo matatu, lakini ninavyokwenda nacho uwanjani mimi ni kushinda. Hakuna mtu anayeingia uwanjani kusema kwamba mimi naenda kufungwa, hapana.
kuelekea mechi ya Simba na Yanga siku ya Jumapili, kwa upande wenu mmejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huu?
Si tumejiandaa kumkanda mtani tu kama kawaida, tano inafuata mbili ikafuata hiyo moja. Kwa hiyo hapa chuma yake ajipange tu. Mimi na kikosi kipana. Na kikosi kipana, kwa najiamini kwa timu yangu jinsi ilivyo, unyama kama hivyo.
Wachezaji gani labda ambao unawatamani kuelekea dabi hii waweze kuwaona katika mchezo huu?
Kesho mapu iwepo, afu substitution ndo atakuwepo huyo Chama na wakina Baleke. Naam.
Nani ambaye anaweza kupata ushindi utabiri wako?
Kwa wachezaji atakayepata ushindi ni Aziz Ki, Chama na Dube. Ndio, magoli bao tatu za uhakika.
Kwa hizo bao tatu.
Tatu za uhakika.
Ufii kuhusiana na kikosi cha Simba Sport Club?
Bao tatu za uhakika sio fee. Ndio.
Kwa dabi ya msimu uliopita, dabi hii mnakwenda kuwakanda tena.
Kwenye ligi tunaenda kumkanda vile vile.
Simba sasa hivi sina vijana, wale ni watu wazima kwanza, japo wana majina yao, lakini mwisho wa siku mpira dakika 90 mzee. Umeona? Na kuja kwa tahamaki kwa sababu mabeki wa Yanga ni mabeki ambao wazoefu. Lakini alituaminisha kabisa katika mitandao mingi sana kwamba hakuna beki wa kumzuia kule. Kwa sisi tumepata moyo kwamba binafsi sasa hivi tunaweza kupata tukafika mbali kabisa kutokana na mazingira ambayo tuko nayo kabisa. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba kikosi cha Young Africans sio kiofii kabisa.
Mimi sikofii katika asilimia zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 kwa sababu sisi timu yetu sasa hivi na vijana ambao wako vizuri sana. Wanakaba kuanzia nyuma afu mbele mashambulizi kama yote na wana moto wote. Sasa wale kinachowamata zaidi kwamba sizungumzi kwa mabaya ambao niko nomo sana, lakini Yanga ni kikosi ambacho kipana. Lakini kinachomata zaidi kwamba ni wachezaji ambao kila mtu anatumia uzoefu wake. Lakini sisi tunacheza yani teamwork kwamba tunakaba wote, tunashambulia wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwisho wa siku hata wachezaji wetu sisi wanatuaminisha kabisa kwamba tuna uwezo wa kufika mbali kabisa hata kwenye ligi hii ya NBC mpaka mbele shirikisho.
Lakini dabi zilizopita mlifungwa.
Kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa kuwa kwamba waamuzi pia walichangia kwenye swala zima la nini, lakini kinachomata zaidi kwamba unakuta katika mazingira ambayo tunaoishi sisi kama sisi katika mazingira ya kisoka zaidi, unakuta katika mazingira ya kisoka zaidi kwamba Simba kipindi kile kulikuwa tunamtegemea mchezaji mmoja cha kwanza kabisa la Chama, lakini kikubwa zaidi kwamba kocha ameiga mfano wa Yanga kipindi kile ambao alibomoa kuanzia nyuma mpaka, kwa sababu kama unaangalia MVP wa kipindi kile hapo Romalisa kitu kama hicho AZIZI KI, lakini kikubwa zaidi kwamba kocha ameiga mfano wa wale watu ambao binafsi au ni waamuzi ambao wametoa uamuzi kwamba tubomoe kikosi tujenge kikosi ambao kipi. Ndio maana tukamtoa Chama, tukamtoa Baleke, tukatoa baadhi ya wachezaji tukaita na hata kipa yenyewe sasa hivi tulivyokuwa tuna kipa ambao ni Spider. Kwa hiyo tuna uhakika zaidi kwamba hata Manula pia tusumbui. Ile ni mistake ilitokea kwa sababu alijiaminisha na ile mechi ilikuwa nyepesi sana. Na Simba ilifika stage sasa mpaka tukajiamini kwamba hii mechi nyepesi. Umeona? Tushamfunga mtu goli mbili, lakini ilifika stage Simba mpaka kipa anataka kwenda kushambulia kwamba ni uhakika zaidi. Sasa wale technical hatusumbui.
Mpira unachezwaje?
Ile ni mistake ilitokea kwa sababu alijiaminisha na ile mechi ilikuwa nyepesi sana.
Yanga anasema nyinyi sasa hivi mshakuwa mwendo wa wanachuma maembe wanakuja bwana.
Na Simba ilifika stage sasa mpaka tukajiamini kwamba hii mechi nyepesi.
Turudi kwenye mada. Kesho mnacheza dhidi ya mtani wenu Young Africans katika dabi ya Kariakoo.
Umeona? Tushamfunga mtu goli mbili, lakini ilifika stage Simba mpaka kipa anataka kwenda kushambulia kwamba ni uhakika zaidi.
Na mchezo uliopita mmecheza dhidi ya Coastal Union na kupata sare ya bao 2-2. Labda haiwaogopeshi kuelekea mchezo mkubwa kama wa Young Africans?
Sasa wale technical walipata technical kwamba kumchungulia kipa, lakini sio mistake kwa sababu kipa mpaka sasa hivi inaonekana kwamba ni kipa ambaye ni mzoefu sana.
Yanga anabaki kuwa Yanga, afu wale pale unajua wadogo zetu unajua.
Ya katika dabi.
Toa Chama, tukamtoa Baleke, tukatoa baadhi ya wachezaji tukaita na hata kipa yenyewe sasa hivi tulivyokuwa tuna kipa ambaye ni Spider. Kwa hiyo tuna uhakika zaidi kwamba hata Manula pia tusumbui.
Yako mjomba.
Ile ni mistake ilitokea kwa sababu
Bwana kama kalambwanda wali mende.
Walimende.
alijiaminisha na ile mechi ilikuwa nyepesi.
Mchuzi funza.
Unafahamika kwa jina la nani hapa maeneo ya bandarini?
Mimi sio kibandali sana hapa, nimekuja kushusha mzigo tu hapa. Mimi maeneo ya stili hapo. Kwa jina maarufu kabisa, jina alilonipa baba la ubatizo wenyewe anasema naitwa Miraji. Ila jina la mtaani naitwa Kawenje Kopo.
Wenje Cop.
Kawenje Kopo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bana mnyama huyo hapa.
Mnyama. Zo ubaya ubwela.
Ndio maana yake. Unafikiri mimi napenda rangi ya pitiku ile? Rangi ya mboga ya majani siipendi.
Wewe unapenda rangi za vita damdamu nini?
Ndio maana yake, hata mtoto anapenda nyama. Mtoto wa kike mwenyewe utasikia nataka kuku. Wewe ushasikia ametaja nige matembele.
Bwana, turudi kwenye mada. Kesho mnacheza dhidi ya mtani wenu Young Africans katika dabi ya Kariakoo. Na mchezo uliopita mmecheza dhidi ya Coastal Union na kupata sare ya bao 2-2. Labda haiwaogopeshi kuelekea mchezo mkubwa kama wa Young Africans?
Yanga nabaki kuwa Yanga, afu wale pale unajua wadogo zetu ujue. Umeshasikia? Wewe ukiangalia hata jezi zao na sisi ujue, si ndo wale wale ile tawi letu. Kwa hiyo sometimes tunacheza nao tunawafundisha.
Ole tawi.
Kwa hiyo si wale sisi watoto wetu, umeelewa? Ila huyu hapa huyu si ndo yana tuambia si hatuogopi. Si hatuogopi, sisi tunaita ubaya. Unajua maana ya ubaya ubwela?
Ubaya ubwela
Yani kingoni kwa ndo hivyo hivyo, yani ubaya ubwela maana yake ubaya unakuja.
ubaya unakuja
Umenielewa vizuri? Ngati ngondo hivi ngondo. Yaani kama ugomvi ugomvi, au sio bwana? Sasa sisi ndo tunakuja. Washatupiga sisi tunajuaga. Unajua bwana, kwenye ushabiki wa mpira, ikiwa timu moja inafungwa wenyewe tu mashabiki wanakimbia. Sasa Yanga sisi tushawapigaga sana. Umeona? Sasa washabiki wakawa wanapungua mpaka kipindi kile unakuta wanapitisha kijomera na nini na nini, watu walihama. Kwa hiyo ili tuwasogeze watu wasema sasa hivi Yanga ya moto ya moto. Safari sasa tunawarudisha. Umeelewa?
kesho hiyo.
Kesho mtu anapigwa, yani kama anavyosemaga Mandonga, kesho anapigwa mbakati mapema kabisa.
Au nyinyi mkipiga kama mmepiga, mkipigwa kama
Ndo kama kawaida, sisi ndo wale wale tu, yani sisi hatuogopagi mtu. Yani mwili wa mbu ngumi jiwe, teke ukuta wa zege.
kwa nyinyi hamuogopi kweli.
Aha. Wewe wasikwambie sijui nani sijui MZIZE sijui nani nani, hakuna. Yule yule mnamsikia anakosa kosa yule yule. Yule yule mwenye rasta yule. Anakosa kosa sana sijui ni aje aje. Yule anamsubiria mtu. Umeelewa bana?
Mtu kwa kanda.
Kesho Kibu Dennis huyo.
Bwana anasema dalili ya mvua mawingu, na ukiona wingu limetanda ujue ishara kwamba
Dalili ya mvua bana sio mawingu, dalili ya mvua manyunyu.
manyunyu.
Sasa wingu sometimes linakaa hivyo afu jua linakuja.
Kwa mpaka manyunyu yawepo ndio ujue mvua.
Sasa mbona mvua haijanyesha? Yani ukishaona manyunyu ujue hapo itakuja kubwa.
Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mjomba, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Bwana, nimesikia ndio msemaji wa tawi.
Ndio mimi, wala hujakosea.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Michael Elia Michael.
Michael Elia Michael.
Msemaji wa tawi la Bandari, ushindi uendelee, ubaya ubwela.
Vipi kwanza tiketi mmeshakata katika tawi lenu?
Kila kitu kipo sawa.
Nyinyi kama wana Simba mmejiandaje kuelekea mchezo wa tarehe 19?
Tumejipanga vizuri vya kutosha kwa sababu sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa Afrika Mashariki na Kati, hakuna mkubwa zaidi yangu mimi. Mimi ndo niko juu, wengine wote wamenibeba, mimi niko juu. Kuongea wanaongea maneno tu, hayo ni maneno tu. Wacha waongee, lakini kesho nitawafundisha mpira unachezwaje.
Lakini Yanga anasema nyinyi sasa hivi mshakuwa yani mshakuwa mwembe uwani, wanachuma maembe wanakuja kula.
Kaka, nakwambia vipi? Mkubwa ni mkubwa tu, kunguru akikunyea ni mjanja. Anakuwa juu kunguru anapita anakunyea anakuwa mjanja. Nitajifuta tu, yule ni mtoto. Hawezi kujilinganisha na mimi.
Kwa Yanga ni kunguru kweli.
Yanga kama kunguru tu. Anatamba yupo huko. Yanga kama kunguru. Kesho sasa nitamuonyesha mpira unachezwaje. Kama yeye ni mdogo Afrika Mashariki na Kati, nitamuonyesha kesho. Kesho mpira unachezwa vipi? Kesho ndo nitamuonyesha. Ubaya ubwela kaka, taifa pale kwa Mkapa.
Ubaya ubwela. Wanasema ubaya ubwela umeanza mapema, maana yake wiki hii kulikuwa kuna jua kali sana, lakini siku ya leo tunaona mvua na jana tumeona mawingu mawingu na mvua. Au ndo tayari wazee wa
Mnyama akiwa anafanya mambo yake kama hivi unavyoona, mvua sio kubwa, ni ya kawaida tu, ndo kama hivi sasa. Mnyama anafanya mambo yake.
hamna jambo dogo wazee wa Simba.
Hatuna jambo dogo. Tukishaamua tumeamua. Ni kawaida yetu sisi. Tulishampiga goli 6, 77, tulishampiga 5. Juzi katubahatisha kufunga goli 5-1, akachukua mabango nchi nzima hapa, katangaza mabango. Ni mtoto.
Akawa naeka.
Ni mtoto.
Kwa Yanga hajazoea mambo yale.
Mtoto hajazoea, si ni kawaida kwetu. Kwa sababu kuna mchezaji ambaye King Kibadeni Mputu atiki mpaka leo hajawahi kufutika.
Na akasema hataki kuvunjwa.
Atiliki aliondoka na mpira. Aliondoka na mpira mpaka leo haijawahi kutokea. Kwa hiyo Yanga ni timu ndogo sana kwetu sisi Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndo baba yao.
Giant.
Au kuna mwingine ambaye wewe unamuona Afrika Mashariki na Kati zaidi ya Simba?
Ah. Mimi namuona Yanga.
Unamuona Yanga? Unamuona Yanga?
Maana sikakufunga mara tatu mfululizo.
Anifunge mara 10, mara 50 anifunge. Anifunge mara 100 anifunge, lakini mimi ni mkubwa wake. Kwa sababu unaongea hivyo. We mwenyewe unajua nadhani. Yanga kafu kule uko nafasi ya ngapi?
Yanga kwa nafasi ya 13 ubora barani Afrika.
Mnyama yuko nafasi ya ngapi? Mimi hapa.
Kwa nafasi ya 7.
Sasa nani mkubwa kati ya mimi na yeye?
Simba Sports Club.
Basi.
Sio ubaya bwela.
Ubaya ubwela.
Na naona umepiga nembo hapa.
Kama kawaida kuna mtu mmoja yuko hapa kesho atakuwepo kati.
Debra Mavambo Fernandez.
Basi.